Kasumulu TV, habari moto moto.
Tunatambua baba zetu jinsi ulivyofanya kazi ya Mungu ndani ya jimbo la Matema na nje ya jimbo hili la Matema. Viongozi wa serikali,
Na historia naye fupi, lakini Mungu ndo anayejua. Mwakalinga ni mchungaji, sio wa kuiga. Hawezi hata mmoja mchungaji, samahani mtanisamehe, hamwezi mkamuiga Mwakalinga alivyo. Mwakalinga anajua, yani amekuwa kama jamii. Ukimpeleka kwenye ukulima ni mkulima, ukimpeleka kwenye uwindaji ni mwindaji. Mwakalinga hakuchagua wala hajui kubagua. Sidhani mchungaji kama utaweza kujitolea maendeleo. Mchungaji Mwakalinga ameweza kufanya maendeleo na mimi. Mwakalinga nakupa big up sana. Huwa wasomi wanasema Mwakalinga, they will help for you. Let me go. Mwakalinga tunakutegemea. Karibu na uendelee kuwa na sisi. Lakini kwa niaba hii wachungaji nawaomba Mwakalinga anavyoondoka muombee sana, asituache katika kijiji cha Mwigoga, kanisa la Furaha. Awe na sisi muda wote. Mengi najua tutaongea na Mwakalinga. Asante.
Mwakalinga ulimwakilisha Mungu vizuri kwa serikali na hatimaye pia ukaliwakilisha vyema dhehebu letu.
Hakuna mtumishi wa Mungu asiyekuwa na jukumu akiwepo hapa duniani, hayupo. Ila Mungu anabadilisha majukumu kwamba Bwana sasa kurukaruka na kanisa na vijana pumzika, lakini Bwana wewe una uzoefu, unayo mengi ya kuambia vijana ambao wanakuwa wachungaji sasa hivi, sema nao. Unayo mengi ya kuwafundisha, unayo mengi ya kuwapatanisha. Usiogope. Wakati mwingine mambo hatuyaoni kwa sababu hatuombi. Wakati mwingine mambo tunaona kwamba unajua mtu unapostaafu unatamani kwamba ungesema hiki, lakini hujazungumza na yeye anayetoa kibali. Akasema ndio hekima ya wazee waliostaafu, wana maneno ya kuwalea vijana ambao wanaingia kwenye huduma, wana mambo mengi. Mpoki, ukishauri katika Bwana watatii. Ndio kazi ya wazee. Haleluya. Kwa hiyo huo ndio naona ndio wajibu ambao Paulo anatushauri.
Na Mungu abariki siku hii ya leo. Naitwa Mchungaji Richard Mwaihuti. Ninachunga hapo Ipinda. Amen.
Kanisa la Baptisti Tanzania, Jimbo la Matema. Historia ya Mchungaji Mpoki Sauti Mwakalinga. Mpoki Sauti Mwakalinga alizaliwa kata ya Mwaya, kijiji cha Masebe, katika wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Elimu. Mpoki Sauti Mwakalinga alihitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi Ndora mnamo mwaka 1975. Mwaka 1980 wakaunda muundo wa vijana wa Baptisti Tanzania MVBT Tanzania Magomeni, Dar es Salaam na kufanya uchaguzi wa viongozi. Diki Mwarwembe akachaguliwa kama mwenyekiti na wachungaji kama mwenyekiti na mchungaji Mpoki Mwakalinga akiwa kama naibu katibu. Mwaka 1980 akahamia Kyela katika shamba la maonyesho Baptisti Makwale kuwa karani wa shamba. 1981 akafunga ndoa. Pia mwaka huo huo akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa vijana Baptisti wilaya ya Kyela. Huduma ya mchungaji. Mwaka 1982 akachaguliwa kuwa mchungaji katika kanisa la Makwale badala ya Angesene Mwakyusa. Mwaka 1980 akaanzisha kanisa la Ibungu, akamwachia mwinjilisti Sukakayo Mwampera. Na mwaka 1986 pia akaanzisha kanisa lingine la Itapwa, akamwachia mwinjilisti Oscar Mwakipesile. Ufufuo wa makanisa. Mwaka 1994 alifufua kanisa la Sebe. Mwaka 1996 alifufua kanisa la Rupando ambalo alimwachia mchungaji Disman. Mwaka 2000 alifufua kanisa la Lusongo. Mwaka 2001 alifufua kanisa la Nzega Mbeya. Mwaka 2006 alifufua kanisa la Itope Ikombe. Mwaka 2009 alifufua kanisa la Makwale tu na Isimba. Mwaka 2015 akahamia kanisa la Katete. Mwaka 2019 akahamia kanisa la Mwaigoga ambalo kwa sasa alinaitwa Furaha. Mpaka sasa na stafu nipo kanisa la Furaha. Mungu awabariki. Ni historia fupi ya baba yetu anayekwenda kustafu. Amen.
Niseme Mungu awabariki sana. Mungu akubariki sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Neema ya Kristo iendelee kuwa pamoja na wewe. Kama ujumbe ulivyosema, unapumzika kikatiba, lakini wito ulio ndani yako bado unanena. Mungu akubariki sana. Tuliandaa mtumishi ambaye atachukua nyayo za mchungaji Mpoki Sauti Mwakalinga, lakini kuanzia leo naomba mtakie mkono wa baraka. Asante sana. Asante sana. Amen. Asante, mbarikiwe na Bwana. Okay, mmemaliza, njoni. Asante. Amina. Mbarikiwe na Bwana. Njoni, naomba mrudi. Asante sana, asante sana. Kanisa la Wabaptisti Tanzania, kanda nyanda za juu kusini magharibi, jimbo la Matema, linamtambua kuanzia sasa Anyerwisye Moses Mwangunguru kwamba ndiye mwinjilisti kiongozi wa kanisa hili. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Mimi naitwa Anyerwisye Moses. Pende kushukuru kwa niaba ya Wakristo wote wa kanisa la Furaha kwamba tunawashukuru akina dada, akina mama, akina kaka, watoto kwa wazee wote ambao mlifika leo katika ibada hii. Siku hii ya leo tarehe 14 mwezi huu wa 8, leo ni siku ya Ijumaa. Ninawapongeza wote ambao mmehudhuria kwenye huu mkutano. Mama Mpoki Mwakalinga ninamshukuru sana kwa sababu kwa jitihada zao akina mama wameweza kuinua na kuibariki kazi hii, na mpaka kufikia hapa ni mafanikio yao ambao wanatusimamia vyema katika huduma hii. Hivyo ninaamini kwamba roho mzuri ya matendo mema ambayo mchungaji Mpoki Mwakalinga aliifanya, naomba hiyo roho ihamie kwangu, ambaye leo hii inaenda kukabidhiwa, nipate sifa na utukufu kwa ajili ya Mungu aliyoko mbinguni.
Kwa majina anaitwa Gwandomi Mwinogonege Mwasanyamba. Mimi ndiye katibu wa kanisa la Furaha. Awali ya yote napenda kuwashukuru watu wote waliohusika kwa ajili ya sherehe ya baba yangu Mchungaji Mpoki Mwakalinga. Nina furaha kubwa mno kwa ajili ya kumaliza na baba huyu kwa jambo hili. Mungu akamkumbuke, Mungu akambariki. Lakini ninaamini ameacha kazi ya ushirikiano na mgeni Mchungaji Anyerwisye Moses. Tutaendelea kwenda kushirikiana bega kwa bega kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mahali hapa kwa majina panaitwa kijiji cha Mwaigoga, kata ya Muungano, wilayani Kyela. Nipende kuwakaribisha wote, karibuni sana tena sana. Na tutakapoondoka mahali hapa, basi Mungu akatutangulie kwa kila mmoja. Amen.
Asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa siku ya leo. Matendo ambayo amenitendea sikutarajia, lakini kumbe Mungu ana maajabu yake. Umati wote pande zote nne, ninawashukuru sana kwa yote ambayo mmenitendea. Ninawashukuru sana mlipotoa, Mungu azidi kuwaongezea tena.
Sifiwe. Wazazi wangu wote, ninawashukuru sana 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 Kwa ujio wenu. Sikutegemea kabisa kwamba kweli itakuwa kama hivi, lakini jinsi Mungu alivyowatuma kwa ajili ya upendo wake ambao umepita kwenu, ninawashukuru sana sana sana. Mungu abariki aliyewaleta, na huyo ndiye namuomba kwamba aendelee kuwaongoza njiani, awaondolee ajali zote. Yesu Kristo iwe fimbo yenu yenyewe mnapotembea njiani. Ukweli Mungu abariki. Asante sana kwa ndugu zangu waandishi wa habari, asante sana watangazaji wote. Ninawashukuru mno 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 mno, watoto wangu, wajomba zangu, binamu zangu, kwa kweli wote ninawashukuru sana sana, na hasa wanakwaya ambao mmefika. Ni kweli ninawashukuru mno mno. Mungu mwenyewe ndiye anajua kuwashukuru na awatendee mema. Mahali pale ambapo mmechukua, Mungu anajua, Mungu anajua. Asante sana kwa wazazi wangu wachungaji, mama wachungaji, wake wote wachungaji mmefika mahali hapa. Ninawashukuru sana sana sana. Mungu awasaidie. Ninaamini kwa kweli kile ambacho Mungu ametupa Mungu kwa kweli hakijaweza kuwatoshelesha, lakini Mungu mwenyewe anajua ndani ya mioyo yenu, awezeshe kabisa, hata kama ulikuwa njaa, lakini Mungu awatie nguvu. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Mnapotembea njiani, Mungu ashike. Kwa jina la Baba na la Mwana, amen.
Kasumulu TV.